Na umewezaje kuingia humu ndani?
Nimekuta geti liko wazi na nikaingia.
Ah, okay. Sawa. Basi sawa, mimi nikukaribishe tu, karibu sana. Unaweza tukaingia hata ndani.
Asante, ila nilikuwa naomba kwanza niende nyumbani maana nimetoka sijamwaga bibi yangu. Na kama unavyoniona hapa jinsi nilivyokuja sina chochote nilichokibeba. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende kwanza nyumbani nikachukue nguo kisha nimwage bibi yangu vizuri.
Yaani uende kwenu afu urudi. Ah, sawa. Haina shida.
Haya, asante.
Ah.
Haya, bye.
Ah.
Jumba langu, jumba langu, jumba langu.
Hapatikani. Ngoja. Sasa hapatikani vipi? Halafu yaani hata sio kawaida yake. Mama mwisho kabisa nakumbuka aliniambia anaelekea kambi.
Kaamka.
Ameamka? Ah. We Zabibu. Pole, hebu tulia. Tulia, uko sawa, sawa? Uko sehemu salama bado. Pole. Sawa, ehe. Hebu niambie, unaweza kuongea chochote? Hebu niambie basi shida ni nini yani? Maana sisi tumesikia sauti tu, hatujaona chochote yani, tunakukuta pale umeanguka. Shida ilikuwa ni nini?
Nimekutana na kitu ambacho sijakutana nacho katika maisha yangu.
Umekutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho? Sasa umekutana nacho wapi sasa yani? Yani huku ulipokuwa unatembea au
Basi usilie.
Basi nyamaza basi.
Usilie.
Eh?
Usilie.
Kila siku matatizo yani, naisha hili na kuja hili yani. Sawa, tuachane nao. Huyu ndio wa muhimu.
Nianzishe wewe.
Wewe upigage pafu nyingi afu cha nyuma kitamu. Mwanangu, wewe tangu tuje hapo umeona muuzauza yote?
Mimi sijaona chochote. Sasa
Unauliza umeona nini? Kitu cha kutisha, pressure kipelekwa mgodini zinalia fataki 24 hours. Masaa 24. Kuja kuona geti tu unapagaa hapo.
Waoga sema.
Tembeza.
Nakula bangi mwanangu.
Nilikuwa na rosto mwanangu, sio poa.
Zidi vipi?
Nisaidie simu nimpigie bibi yangu.
Simu. Umpigie bibi yako? Sasa Zabibu hapa simu yani zinashindikana kutoka yani. Yaani hata sisi tukipiga hapa simu zote hazitoki. Kila mtu ameshajaribu hapa, kila mtu anatamani kuongea na ndugu yake. Lakini simu zote hazitoki. Yaani network imeshout kabisa down kabisa. Hamna mawasiliano yote ya humu ndani na nje. Oya. Vipi wazee?
Fresh tu.
Mbona naona kama hamko sawa, nini shida?
Hamna kitu brother, fresh.
Unajua sasa hivi tunaishi kwa machare. Yaani sasa hivi mtu akitoka hapa yani linaisha hili linatokea hili.
Hamna tatizo brother.
Fresh bro.
Basi sawa. Matroni, hebu angalia ustaarabu mwingine. Baki na huyu mgonjwa hapa, endeleeni kumfariji akae sawa. Au wengine kama mna kazi yoyote muweze kuendelea. Alafu yani angalia vitu vilivyo vya kijinga. Yaani tumekaa huku jambo la msingi kama hili, shughuli kakaa ndani, si ndio? Hizo ndo dharau ninazowazungumzia mimi. Mimi nahangaika maskini ya Mungu kupambana kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya maisha yenu ya kesho. Mtu anapata shida sasa hivi yeye kakaa ndani.
Hamna.
Anafanya nini?
Ana edit, bado hajamaliza.
Unainama chini. Heshima jeuri. Hicho si kiburi tu hicho. We kama ungekuwa unaniheshimia mimi, ungeondoka bila kuniaga. Naongea na wewe Zabibu, unafanya nini hapa?
Samehe bibi.
We! Mimi nikusamee kwa lipi uliolifanya kama unaliona lipo baya uliolifanya. Lipi? Si umeona yote yako sawa tu. Wewe kujiamulia wewe. Haya, umekuja huku umekuja kufuata nini? Nakuuliza umefuata nini huku?
Huyu amekuja alikuwa anaomba kuigiza hapa. Nina kikosi au kikundi cha sanaa tunafanya kama wasanii, kwa hiyo alikuja kama msanii kuniomba nafasi ya kuigiza.
Kelele na wewe bwana wewe. Unajingatangata tu, mimi nimekuuliza wewe. Wewe zamu yako bado. Wewe. Nakuuliza umefuata nini huku? Unijibu, umekuwa bubu. Kwa ruhusa ya nani?
Kuigiza bibi.
Mjinga na nusu wewe. Kuigiza, unaigiza kitu gani? Hicho unachoigiza nini? Wangapi wanaigiza na hamna kitu chochote wanachokipata? Upumbavu mtupu. Eh? Mnaigiza huku mnarudi nyumbani mnaanza kutusumbua. Sabuni sina, nimerudi nguo chafu, nataka kufua. Ujinga mtupu. Hamna mnachofuata huku, mnafuata upumbavu tu. Alafu wewe nani yake kwanza hapa? Unajibujibu wewe nani?
Mimi ndo kiongozi mwenye hili kundi.
Oho. Kwa hiyo unapokea pokea tu watu, si ndio? Unamjua wazazi wake huyu?
Hapana.
Hapana, marefu yako wapi? Eh? Yaani wewe mtu akija unampokea tu ili mradi kaja kuomba kuigiza. Kwa nini usimuulize kwenu wapi? Mtu akija Kuomba kuigiza, mchukue mpeleke kwa wazazi wake. Akisha kuonyesha nenda kaombe ruksa, eh? Ukipewa ruksa na wazazi wake, unajua kabisa akipata matatizo ninapo sehemu ya kumpeleka. Sasa haya kakufia, utampeleka wapi? Utampeleka wapi na kuuliza?
Mimi aliniomba tu kuigiza, nikamwambia kwamba basi kama umependa kuigiza karibu jiunge na sisi.
Hivyo nyewe viongozi, kwa nini mnakuaga hamna akili, hopeless kabisa, pumbavu kabisa? Yaani wewe unaokota okota tu, mtu akija basi mradi mtu utakuja kupokea na visivyopokelewa. Ukimuona mtu kukuomba, mwambie kuongoze nyumbani kwa wazazi wake ukaombe ruksa. Hufati, yani wewe hujui maadili ya Tanzania, si ndio? Eh? We Mlundi. Wewe. Una bahati. Lakini angalia vitu unavyochukua na uangalie vitu unavyopokea. We Nyauba, we una kazi chungu zima za kufanya. Mimi sioni kama maana kuigiza kuna maana yoyote. Tangu umefika hapa umepata nini? Tangu umekuja hapa na kuuliza wewe umepata nini? Unajua kule kuna kazi ngapi? Nyingi, eh? Sasa nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kuja hapa baba, nitakachokifanya kikuhusu. Simama kama moja. Wewe naomba nishike. Nishike bega. Alafu unajifanya unatetemeka, unatetemeka nini? Unauoga mnafiki mkubwa wewe. Nishike huku. Nishike begani usikie au? Fumba macho yako. Hivyo ndio umefumba hivyo. Huku una kijicho kimoja unachungulia chungulia, fumba vizuri. Sasa nisikilize ninachokuelekeza, sawa? Afu na wewe geukia kule, sijakwambia uniangalie mimi. Jinga na nusu. Ulivyokuwa mbaya leo utaninunia wewe mpaka jua litazama. Kwa ajili nimekutoa kule unakokuwa unakutaka zabibu, nimekuokoa mjukuu wangu, fumbua macho nijibu basi. Eh? Hey. Eh? Ah. Jamani huyu mtoto, jamani mtoto huyu ananitafuta nini jamani huyu mtoto? Mimi nilijua tu. Yaani pale nilivyomwambia fumba macho, anafumba hii kijicho ng'onzi kingine anachungulia. Nilijua hafumbi yule mtoto, hafumbi. Unaona sasa? Hajafumba macho, maskini ya Mungu, amebaki kule kule. Sasa mimi jamani, mimi nitafanya nini jamani? Huyu mtoto mbona anataka kuniletea mazira, mambo mazito. Kitu kilishakuwa chepesi tena nataka kunirudisha nyuma mimi.